Yo, yo, yes, ni time nyingine, siku nyingine, saa nyingine, dakika nyingine ya mimi na wewe kukutana hapa kwenye chaka letu la Habari Kubwa TV. Nia na madhumuni ya sisi kukutana hapa ni kuweza kusanua na mastori yote makali ambayo yamekiki, yametrendi kila kona ya dunia, au vipi eh? Ya kwangu kazi ni kuzikusanya na kuja kukusanua hapa. Shukran sana kwako mshikaji wangu ambaye haujakuwa na iana ukaamua kugusa subscribe hapo chini ili niendelee kukusanua kila siku, kila saa, kila dakika. La kwangu jina ni Musa Saliboko. Let's go. Leo nimekuletea story kumuhusu most trending artist in 2017, Harmorapa, hitmaker wa ngoma ya Kiboko ya Mabishoo. Leo amezua gumzo kinoma noma katika mtandao wa Instagram baada ya kuposti picha katika peji yake hiyo ya Instagram akiwa amepick mix watu watatu, akiwa ni yeye mwenyewe, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Gumzo hilo amelizua vipi? Gumzo hilo amelizua baada ya kuandika caption ambayo wengi walichukulia kama ni majigambo, majitapo kwa mkali huyo. Caption ambayo ilianza kusomeka kwamba mimi Harmorapa, mfalme wa Bongo Fleva na social networks kwasasa. Na caption hiyo wengi walichukulia kwamba Harmorapa sasa hivi anajisikia, Harmorapa anajitapa kwa nafasi ndogo ambayo amepata, ashaanza kujisikia, ashaanza kuvimba au vipi eh? Na hivyo mapovu yamewatoka wengi katika mitandao ya kijamii. Bila kusita, usiwaze wala nini, unaweza kuniachia na wewe comment yako. Unaichukuliaje caption hiyo ya Harmorapa? Ni kweli anastahili kuwa mfalme wa Bongo Fleva kwasasa au ndo zile michezo yake? Okay, unaweza kuniandikia hapo chini kwenye uwanja wa comments na mimi nitapita nayo kama kawi. Usiache kusubscribe katika YouTube channel hii ya Habari Kubwa TV ili kila siku, kila saa, kila dakika niendelee kukusanua mastori makali yanayotrend kila kona. La kwangu jina ni Musa Saliboko. Chao. Kwa leo tufanye tuimalize.